Irani anajaribu kujitawanya. Unaweza kuona Yemen, Wahuthi wale ni watu wa Irani. Huku Lebanoni, sawa, kuna Hizbullah ni watu wa Irani. Ukija huku kuna Hamasi ni watu wa Irani. Anaweza Irani akajitanua akawa katika eneo kubwa zaidi. Ndio sababu unaona kwamba Marekani anasema hapana, huyu namna anavyojijenga anajijenga kama sisi. Unaona leo Irani anaweka mpaka kambi ya jeshi na yeye anatengeneza labda Iraki. Kwanza kumkataa swahaba, hakuna sehemu inaonesha hii inakufanya wewe usiwe Muislamu. Ukweli hauwezi kuondoka kwamba hao maswahaba wenyewe walipingana. Sasa kama kumkataa tu swahaba unakuwa kafiri, watu watuambie kati ya Muawiya na Ali nani kafiri? Kwa sababu ukisema hao sio Waislamu na wenyewe watakwambia na nyie sio. Wote hao ni Waislamu, Sunni ni Waislamu, Shia ni Waislamu, Ibadhi ni Waislamu. Mimi watu ambao naweza nikakubali sio Waislamu ni Ahmadiyya. Wamekiuka misingi muhimu. Kishaipinga Qur'ani, Ahmadiyya wamepinga Qur'ani sehemu kubwa tu.
Sheikh Bakozi bwana, habari kwanza za siku nyingi, tangu zimeanza hizi migogoro za hapo Mashariki ya Kati sijakusikia ukiongea chochote. Leo nikasema tuongelee kidogo na wewe, utupe kidogo mtazamo wako, tunasema views zako kuhusiana na lile ambalo linaendelea pale Mashariki ya Kati. Kwanza habari za leo, wasalimia watazamaji, tuingie kwenye kipindi.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya na uzima na kupata nafasi hii ya kusema lolote kwa watu kuhusiana na mambo yanayoendelea Mashariki ya Kati. Nilikaa muda mrefu sana sikutaka kuzungumzia mambo haya, lakini kwa sababu tuna kinywea hichi kikombe na sisi, kwa maana ya kwamba matokeo ya Mashariki ya Kati yanatugusa moja kwa moja. Kutokana na hilo nikaona leo niseme.
Sawa sawa.
Lakini mimi nitasema kwa mitazamo miwili kidogo tofauti.
Okay.
Nitatolea mfano wa kiimani.
Okay.
Alafu kwenye kiimani nitakuja kwenye usai wa jambo lenyewe limekaaje.
Okay.
Kwanza nikiangalia mapambano yanayopiganwa, unajua kule Marekani kuna vyama viwili.
Yes.
Kuna Republican na Democratic.
Ndio.
Sasa Republican na Democratic ni vyama ambavyo vina nembo mbili tofauti.
Sawa sawa.
Kuna kimoja nembo yake ni tembo.
Okay.
Yani ukiangalia kwenye ile nembo yao kuna tembo.
Ndio.
Na kuna wengine nembo yao ni punda.
Okay.
Sasa chama cha Bwana Trump, wao nembo yao ni tembo.
ndio, Hao ndio Republican.
Ndio Republican. Ukiangalia kwenye nembo yao Republican ni tembo.
Okay.
Sasa tembo wanawakilisha nini? Wanawakilisha nguvu.
Okay.
Kwa hiyo msingi wa Republican inapoenda kutawala, wao msingi wao ni nguvu, kwamba sisi ni kutumia mabavu, yani ndio msingi wa Republican. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza sishangai kuona wanachokifanya Republican, kwa sababu ndio msingi wao, wanaijenga Marekani kwa kutumia nguvu. Sasa nikirudi kwenye kidini hapa, napata hizi picha mbili kidogo hapa. Yani najikumbusha kuna kitu kama nakiona vile. Ukienda kwenye Qur'ani kuna sura moja inaitwa Suratul Fil. Hii Suratul Fil inaitwa sura ya tembo.
Okay.
Hii sura ya tembo, haya yalikuwa ni majeshi ya Abraha ambayo yalikwenda kutaka kuvunja Al-Kaaba, majeshi ya tembo, ndio maana ikaitwa Surati Al-Fil.
Okay.
Lakini ukisoma Qur'ani, haya majeshi ya tembo yalipokwenda kutaka kuvunja Al-Kaaba, Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu alituma ndege. Ndege wadogo wadogo. Wale ndege wakawa wanashambulia yale majeshi ya tembo, wakidondosha adhabu kali zikateketeza yale majeshi ya tembo. Kwa hiyo utaona hapa kuna mazingatio fulani. Yaani tembo alipigwa na ndege. Yaani Mungu walitumia ndege kuweza kushambulia majeshi ya tembo. Hiyo ni Qur'ani Suratul Fil. Hayo ni mambo yanatokea karne huko ya 6.
Okay.
Sasa unajifunza nini hapa? Nikirudi kuchukua ile picha ya Suratul Fil sasa nikaileta leo, ninawaona ndege wa Irani, ambapo Irani wanatengeneza zile drones zenye mfumo wa ndege. Unaona drones ndogo ndogo zile. Lakini wanakabiliana na Marekani ambaye ni tembo. Na ukiangalia tembo anatumia madege makubwa sana kama kina ile Abraham Lincoln, midege mikubwa mikubwa ile, hiyo ndio tembo.
Lakini tembo anapambana na nini? Na ndege. Kwa hiyo ukirudi sasa kwenye Qur'ani unaenda kuiona ile Suratul Fil ambapo majeshi ya tembo yaliangamizwa na majeshi ya ndege. Kwa hiyo hapa naenda kupata picha fulani kwamba sishangai pia wakati mwingine inaweza kutokea tembo ambaye ndio Republican, na ukiangalia kwenye nembo yao wameweka tembo, sawa, wakaangamizwa na majeshi ya ndege. Kwa hiyo unaweza kuona ndege akamwangamiza tembo, ambaye hapa ndege namchukulia kama Irani, alafu tembo namchukulia kama Marekani, ambaye na wewe wamejitangaza hivyo. Ndio maana mwanzo nikasema ukisoma nembo yao utaona ni Republican, wana nembo ya tembo. Kwa hiyo katika eneo hilo la kwanza najifunza hapo. Najifunza kwanza kwenye hilo eneo kwamba hii vita ninaiangalia kwa jicho lingine kabisa, inanirudisha kwenye Qur'ani karne ya 6, majeshi ya tembo yalipopambana na ndege na ndege wakaweza kuwashinda majeshi ya tembo. Kwa hiyo narudi katika eneo hilo. Lakini sasa nirudi kwenye kwa nini hii vita ipo.
Okay.
Kwa nini hii vita ipo? Ukiangalia kwa nini hii vita ipo, hii vita ina sababu nyingi sana. Unaweza ukasema kuna sababu ya nyuklia. Unaweza ukasema, lakini sababu ya nyuklia kwangu mimi naiona kama sio sababu ya msingi.
Okay.
Yaani nyuklia ni agenda. Marekani anachokitaka Mashariki ya Kati kwanza kusiwepo na mtu mwenye nguvu.
Sawa sawa.
Marekani anataka awe baba wa Mashariki ya Kati. Watu wote walio Mashariki ya Kati waishi kwa kufuata amri zake. Sasa Israeli ni kiranja au nyampara wa Marekani.
Okay.
Kwamba unapokuwa kwenye mambo, ukiwa jela kunakuwa na askari magereza.
Sawa sawa.
Lakini kuna nyampara anayesimamia wafungwa wenzake. Yaani Israeli pia ni mfungwa wa Marekani. Yeye pia ni katika wafungwa. Sasa yule mfungwa amepewa unyampara kwamba wewe ndio utakuwa nyampara wa kusimamia hili eneo lolote. Yaani maana yake ni kwamba nikisema mfungwa anamaanisha nini? Kwamba Israeli hawezi kuwa na maamuzi yake.
Okay.
Maamuzi yoyote atakayokuwa anataka kuyafanya Israeli ni lazima awe na baba, amsikilize baba anataka nini. Yaani ndio maana watu wanaotaka kusimamisha vita hawazungumzi na Netanyahu. Huwezi kusikia Saudi Arabia anaongea, Prince anaongea na Netanyahu kwa sababu ya kusimamisha vita. Huwezi kusikia Russia anaongea na Netanyahu kwa sababu ya kusimamisha vita. Huwezi kusikia wanaongea na Netanyahu, wanaongea na nani? Na Trump. Kwa nini wanaongea na Trump? Kwa sababu Trump ndiyo baba. Kwa hiyo unazungumza na baba, alafu baba akikuelewa anamwambia yule tu bana, vita basi, kwisha. Inaisha hapo hapo. Ndio maana nikasema Israeli ni nyampara wa Mashariki ya Kati. Sasa katika Mashariki ya Kati nzima, mataifa yenye tishio kwa Marekani kwa maana ya nguvu, sawa, yanaweza kuwa ni mataifa mawili.
Okay.
Yanaweza kuwa ni tishio na yanaweza kuwa ni lengwa sana. Mojawapo, namba moja ni hiyo Irani. Kwa nini Irani? Kwa sababu sio kwa sababu Irani anataka kutengeneza nyuklia. Irani sio mtiifu kwa Marekani.
Sio mnyonge, ajinyenyekezi.
Sio, yani yeye ni mtu ambaye hata kama wewe una nguvu lakini huwezi kunipangia nile nini. Huwezi hakunyenyekei.
Hakunyenyekei.
Marekani hataki kuona mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo Irani ni mtu ambaye anataka kuwa taifa huru. Sawa, ili uwe huru. Mataifa mengi duniani sio mataifa huru.
Kweli.
Kwa mfano, unaweza kuona sera ya nchi yetu tunasema ni sera isiyoegemea na upande wowote. Katika tafsiri yake moja ni waoga. Yaani tafsiri ya kawaida, yani tuna sera ya uoga. Sawa? Ukisikia taifa lolote sera mimi si hatuegemea upande wowote, yani maana yake tunaogopa. Kwa maana gani? Ukiegemea upande fulani, huyu mtu wa pili anakuona wewe ni adui. Akishakuona wewe ni adui, anatengeneza namna ya kupambana na wewe. Unajiuliza swali, wewe una uwezo wa kupambana na Russia? Jibu unasema sina. Una uwezo wa kupambana na Amerika? Jibu unasema sina. Ukishaona una uwezo wa kupambana na wote, unasema mimi siegemei upande wowote. Yaani wewe unatulia kimya kama vile hakuna kinachoendelea. Ndio maana unaweza kuona nchi zetu hizi za Afrika kidogo tu ambaye anajaribu jaribu huwa kusema kidogo ni Ibrahim Traore, kwa sababu ni mtoto mtukutu kidogo. Sawa? Na yeye anasema kwa sababu pia yuko na Mrasia. Naona anasema sema kidogo. Sawa? Lakini sana ni South Africa. Kwa sababu South Africa ndio kama taifa giant kidogo katika Katika Afrika ambao wanahisi kwamba na wao wanaweza wakasema, ndio kidogo unaweza ukaona hata wanavutana, na hata kipindi hichi cha mambo ya Israeli kuwapiga Palestina, uliona South Africa ndio walokwenda kuishtaki Israeli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika mataifa ya Afrika taifa ambalo kidogo linaweza likasema ni hayo. Sasa ukirudi Mashariki ya Kati, Amerika la kwanza kabisa, kuna taifa la Uturuki.
Ndio.
Unajua Uturuki ni katika mataifa yenye nguvu, yani katika ule jumuiya ya Ulaya ile, ule muungano wa NATO ule, yale mataifa yaliyoko katika ule muungano,
Ndio. Ndio.
taifa la pili kwa nguvu katika ule muungano ni Uturuki.
Okay.
Ndio taifa la pili lenye nguvu kwenye ule muungano. Sasa kwa kuwa Uturuki ni taifa la pili lenye nguvu kwenye ule muungano, lakini Uturuki ana misimamo ambayo kidogo inakizana na Israeli kwa namna moja au nyingine. Hata ukirudi kwenye historia, Uturuki ndo walopokonywa Yerusalemu. Sawa, wakati wa utawala wa Ottoman ikachukuliwa pale, Waingereza wakaichukua ile Uturuki, wakachukua ile Jerusalem na nini.
Okay.
Kwa hiyo ndani yake kuna bifu kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona pia Mturuki ni sehemu ya lengwa, kwamba kama Iran leo anakubali kumalizwa, ikafanyika ile kitu kinachoitwa regime change, wakabadilisha utawala, maana yake anaenda kufuatiwa hapo sasa, anaweza kuwa ni Mturuki, lakini mwingine ambaye pia ni hatari ni Pakistani. Lakini hawa wawili kidogo waliwahi kutengeneza nyuklia. Sawa, kwa maana wao wote hawa wana silaha za nyuklia. Sasa hawa walifanikiwa. Unajua nyuklia sasa hivi duniani wanaitumia kama ulinzi. Ili usinishambulie basi inabidi mimi niwe na nini?
Na nyuklia.
Niwe na nyuklia. Kwa hiyo nyuklia ni sehemu ya ulinzi wa taifa. Kwa hiyo mataifa yanatumia nyuklia kujilinda. Kwa hiyo ndio maana unaona India alianza kuwa na nyuklia. Pakistani akaona huyu Muhindi na uhasama naye, alafu ana nyuklia inakuwaje? Akaamua na yeye kutengeneza nyuklia. Wanakuja kushtuka hivi tayari wana nyuklia. Hivyo watu wengine hawaelewi. Unajua hata kuna mataifa mengi pia ya Ulaya pia yamewekewa hayatakiwi kutengeneza nyuklia. Yako mataifa ya Ulaya yamewekewa hivyo, hamna wewe kutengeneza nyuklia.
Okay.
Maana yake nini? Marekani ameamua kufanya hivyo. Maana hii dunia tunaoishi sio dunia ya usawa. Ni dunia inaendeshwa kibepari. Ubepari ni unatumia zaidi power, nguvu. Ndio ubepari ulivyo. Ubepari unalenga sana kwenye nguvu. Kwa hiyo ninachokiona mimi, la kwanza kabisa, hii vita iliyokuwepo namba moja, sio nyuklia, sio nini. Kama Irani angekuwa ni mtiifu kwa Marekani, hata kama angetengeneza nyuklia, Marekani isingeshughulika naye.
Ndio.
Hata kama angetengeneza nyuklia. Lakini kwa sababu sio mtiifu kwa Marekani, ndio maana wanasema akitengeneza nyuklia, Israeli itakuwa hatarini, itasambaratishwa na nini na nini. Lakini lengo ni nini? Ni kwa sababu akiwa na nyuklia tutashindwa kumdhibiti.
Okay.
Sasa tuanze kumshughulikia ili asiwe na nyuklia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni vita ya kiuchumi.
Okay, yes.
Amerika inajengwa sana kwa sababu ya uchumi. Inajengwa sana kupitia njia hizo za ukandamizaji wa nchi zingine.
Unyonyaji.
Unyonyaji, sawa, ni mabepari. Kwa hiyo wakisha, kama ulivyoona pale Maduro alivyoondolewa Maduro, yale mafuta yote ya Maduro wanasema tumeyachukua, tutafanya nao sisi biashara.
Ndio.
Yaani wameondolewa Venezuela uamuzi wa kuchagua tufanye biashara na nani. Sasa wamelazimishwa kwamba mafuta yako yanadili na mimi, unataka ama hautaki. Yaani maana yake ni kwamba wakifanikiwa, maana yake kuikandamiza pale Irani, wakafanya regime change, wakaondoa utawala wa Irani ulioko pale, basi moja kwa moja wanaweza kufanikiwa kile wanachokitaka. Lakini jambo lingine ni New World Order, kutengeneza dunia mpya. Amerika inafikiri kutengeneza dunia mpya yenye utaratibu mpya, ambapo ukiwaangalia sasa Wairani wao wana ni dola Islamia. Maana yake ni kwamba kwa misingi ya Wairani ya dola Islamia hauwezi kupitisha sheria za dunia mpya. New World Order ndo kama vile mwanamume anaweza kumuoa mwanaume mwenzake, na ndio maana unaweza kumsikia Trump mwanzoni alivyoingia alikuwa anasema hataki mashoga, lakini juzi hapa ameonekana anasema tena anawatetea hao mashoga wakati Irani wanawakandamiza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata Marekani sasa yenyewe sawa, hawajui wanasimamia kitu gani, kwa sababu sio lengo la makusudio ni kutengeneza New World Order. Hiyo pia ni sababu ya kuondosha utawala ule, na ndio maana unaona Saudi Arabia inaonekana kama watu wanachukulia kama ni Ni Islamic country, lakini Saudi Arabia ni nchi ya kifalme. Ukienda ndani ya Saudi Arabia wameanza kutengeneza new old order, wanaibadilisha Saudi Arabia kidogo kidogo kidogo. Saudi Arabia ilikuwa haina kumbi zile za madisco za nini. Leo Saudi Arabia ina makumbi ya madisco, inafanya nini? Wanaanza kuitoa kule kidogo kidogo ili kuelekea kwenye kutengeneza ile new old order. Sasa moja ya nchi ambazo ni vikwazo katika kutengeneza hiyo ni Irani. Sasa Irani akiwa na nguvu zaidi anaweza kushawishi mataifa mengi yale ambayo yanatambulika kama mataifa ya Kiislamu na yenyewe yakawa na msimamo wa kutokubadilika kuelekea kwingine. Kwa hiyo moja wapo pia tunamshambulia Irani pia kumuondolea ile misingi, na ndio maana unaona kitu cha kwanza walichokitangaza walisema regime change. Ukisikia neno regime kwa Wamarekani, regime halina maana ya ubaya, lakini wao wanavyotumia neno regime wanatumia kama wakitumia tu neno kwamba ni regime change, yani wanamaanisha kwamba wanauondoa uongozi, lakini uongozi wa uovu. Ndio maana wanapenda kutumia neno regime, japo haina maana hiyo, lakini wanalitumia kwenye muktadha huo wao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanaposema sasa tunafanya regime change, ndio lengo kubwa la Marekani. Lakini mpaka sasa hivi kwa sababu ya namna Irani ilivyojizatiti, inaonekana kwamba kufanikiwa hiyo regime change ni ngumu. Sababu leo umeona kwamba hao wa Irani wamekuwa na maneno kumi kumi, yani wa Marekani. Mara anasema utawala tumeumaliza. Mara kati anasema kule jeshi la maji lote tumeshalisambaratisha. Hapo hapo anawaambia nchi China, nchi za Ulaya, leteni majeshi. Leteni majeshi tusaidie hapa kufungua mlango. Sasa unajiuliza maswali, jeshi umelimaliza. Umeshamaliza kila kitu. Wakati huo huo tena unataka majeshi ya kufungua mlango. Sasa majeshi gani tena unayataka ya kufungua mlango wakati wewe tayari umeshamaliza? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imekuwa hii vita ina propaganda nyingi sana, lakini uhalisia na kiutafiti ukiangalia unaona kabisa kwamba uwezekano wa kufanya regime kwa Marekani na hilo halipo. Na mimi naamini hii itakuwa fundisho. Itakuwa fundisho kivipi? Bwana Simulizi, ninaamini kwa hichi kilichotokea, Marekani akishindwa kufanya regime change ya utawala na vita ilivyopigana na hasara kubwa ambayo Marekani imeingia, nina hakika Marekani haitarudia tena kuivamia Irani. Wataanza kutafuta namna mpya ya kuipiga vita Irani, lakini sio kwa namna ambayo wametumia. Na kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kuangusha utawala, nimalize kusema hivi, kulikuwa kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, walianza kutengeneza maandamano.
Yes, tuliona.
Yale maandamano waliyaasisi yale wao, wakiamini watumie maandamano kushinikiza kuanguka kwa utawala. Irani wakafaulu hapo, wakavuka. Walipovuka wakasema unataka kuwaua watu. Sawa? Wakasema tufanye mazungumzo ya nyuklia. Wako Omani wanafanya mazungumzo, sawa, mambo yanaelekea vizuri, anakuja kuvamia na kupiga na kupelekea kifo cha Ayatollah Khomeini. Kwa hiyo unaona kwamba taarifa za Amerika zilikuwa zinawapa kwamba wanaweza kufanya regime. Lakini kadri hali inavyokwenda unaona kwamba taarifa walizozipata inaonekana tafiti zao. Unajua kuna haya mambo kuna vitu viwili. Tunasema kuna news, kuna information. Information sio news.
Sawa sawa.
News ni ile ambayo imechakatwa kama hapo unavyoona. Haya mambo ninayoyataja ni news.
Sawa sawa.
Kwa sababu nimeshayachakata, sasa ninayahabarisha umma, maana kuna watu nimelenga wayapate.
Sawa sawa.
Lakini taarifa ni yale mambo nilipoyapata kabla ya kuyachakata.
Okay.
Sawa, kama yalivyo, ile inakuwa ni taarifa. Sasa Amerika inaonekana taarifa walioipata haikuwa ni nzuri. Kwa hiyo hata walivyochakata wameenda kuchakata wakapata matokeo mabaya, kwa sababu ukiwa na taarifa mbaya hata matokeo utapata mabaya. Kwa hiyo taarifa walioipata haikuwa ni nzuri. Ndio maana unaona kwamba kama wanakoelekea sasa hata vita yao haina mpango maalum. Na lakini vile vile unaona washirika wengi wanaonekana kujiweka pembeni kwamba hawaoni umuhimu wa kuingia. Marekani anajaribu kushawishi lakini imeshindikana. Lakini la mwisho pia ukijaribu kuangalia pia kuna kitu kingine kwa Amerika, unaona kwamba yeye sasa hivi anaishinikiza China. Kwamba China nyie mnafaidika sana, ingieni hapa tusaidiane kufungua huu mfereji wa Hormuz ili meli ziweze kupitisha hapa, na nyie Ulaya mna wajibu wa kuja hapa.
Sasa tunasaidiana vipi kwenye jambo ambalo umelichokoza wewe mwenyewe, unatufanya sisi tuingie kwenye hiyo hasara? Kwa nini wewe usiamue tu kwamba hii vita bana imetushinda, sasa sisi tunaacha ili eneo lifanye nini, lifunguke, mambo yaendelee. Lakini shida nyingine kwa Marekani ni ndani ya Amerika yenyewe.
Okay.
Katika vita ambazo zimeanzishwa na Marekani, moja ya vita ambayo imeonekana kupingwa na Wamarekani wengi ni vita hii.
Sawa.
Sehemu kubwa ya Wamarekani hawaipingi, wanaipinga hii vita, hawaitaki. Na hata ulivyoona zile kura zilizopigwa zimetofautiana kwa asilimia ndogo sana. Sawa, 47 wanaokataa, 53 wanaokubali. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nusu ya Wamarekani hawaitaki hii vita, yani wanamuona kama Trump amewaingiza kwenye jambo ambalo halikuwa na faida yoyote. Kwa hiyo hii pia ni moja ya changamoto ambayo inampata Trump ndani ya Amerika.
Sawa sawa, lakini mimi nilitaka niulize swali lingine. Kipindi kile vita inaanza, kulikuwa na tuhuma za Saudi Arabia kumshinikiza Marekani aje kuivamia Irani kwamba ni wakati sahihi. Nikafikiria labda inawezekana wanagombania ukubwa wa dola ya Kiislamu, kwa sababu tukiangalia Irani mara nyingi watu wengi ndani yake ni Washia. Kwa hiyo upande wa Saudi Arabia ni Suni. Kwa hiyo labda wanagombania mojawapo ndio iwe dola kubwa, yani Waislamu waiangalie zaidi yenyewe kwamba kuna upinzani kati ya Ushia na Usuni.
Kwanza Marekani ni watu wenye akili sana. Marekani hawezi kufanya jambo kwa faida ya Saudi Arabia. Yaani Marekani mpaka sasa hivi ukisikiliza fedha zinazotumika mpaka anaomba tena bunge liongeze hela, yaani afanye shughuli eti kwa sababu anawasaidia Saudi Arabia wawe wakubwa kidini. Marekani sio mtu mpumbavu wa kiwango hicho, sawa? Kwa hiyo Saudi Arabia, kwanza Saudi Arabia kama nilivyosema awali, wale sio dola ya Kiislamu. Ile ni nchi ya kifalme, ni nchi ya kifalme na inaendesha mambo yake kifalme falme tu, isipokuwa kwa sababu nchi yoyote yenye Waislamu wengi huwa kuna baadhi ya sheria zitakuwepo katika nchi ambazo zinakubaliana na, yani watachukua kwenye Uislamu baadhi ya sheria wataziingiza kwenye nchi. Kwa mfano leo unaweza ukaenda Zanzibar ukasikia ni marufuku kula mchana, Sawa, hadharani.
Okay.
Kama unataka kula labda uingie chumbani kwako ule. Sasa ukienda kwenye hali ya kawaida utasema ah, Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu. Ukikuta vile unaweza kusema Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu, kumbe hapana. Saudi Arabia sio nchi ya Kiislamu. Nani unaweza kusema Zanzibar ni nchi ya Kiislamu, lakini kumbe hapana, Zanzibar sio nchi ya Kiislamu. Lakini kwa sababu kuna Waislamu wengi, kwamba zile elementi za kiutamaduni ni lazima za Kiislamu zitakuwa zitaheshimiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ndivyo ilivyo Saudi Arabia. Kwa hiyo hawagombanii ukubwa, wala mimi siuoni ugomvi wa Irani na Saudi Arabia kwenye maana ya kidini, ila unaweza kutengenezwa ugomvi Irani na Saudi Arabia na Marekani, kwa sababu kadi nyinyi mataifa yale yanayoonekana kama mataifa ya Kiislamu yanavyogombana na kutokuelewana, inakuwa ni faida kubwa sana kwa mataifa ya Magharibi. Yaani mataifa ya Magharibi wanatumia huo udhaifu, kwa sababu wanasema no solidarity no development. Pasipokuwa na mshikamano huwa hakuna nini? Maendeleo. Kwa hiyo ili maendeleo yawepo kwenye jamii yoyote ni lazima ishikamane. Ndio maana hata kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane, msiwe makundi makundi. Kwa sababu nini? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo moja ya kazi ya Marekani ni kuhakikisha wale watu hawaelewani, yani kila mmoja anakuwa kivyake kivyake vyake. Wakihakikisha hivyo, maana yake wanaweza kutumia kundi hili kwa ajili ya maslahi binafsi. Kwa hakuna ugomvi wa kutafuta ukubwa, bali Marekani ni kama hayo niliyoyaeleza. Mojawapo, Marekani anapigana kwanza kwa ajili ya kuiteka zaidi Mashariki ya Kati ili aweze kuchukua rasilimali za Mashariki ya Kati. Lakini jambo la pili, Marekani anataka kutengeneza New Old Order ambayo kwa mifumo ya sheria za Irani za Kiislamu hauwezi kupeleka hiyo New Old Order ndani ya Irani. Kwa hiyo lazima, na Irani ikiwa imeweza kujizatiti vizuri pale Mashariki ya Kati, ndio maana unaona Irani hajakaa tu kama Irani pale. Irani anajaribu kujitawanya. Unaweza kuona Yemen, Wahusi wale ni watu wa Irani. Kwa hiyo unaweza kuona ukitoka Yemen ukisogea huku Lebanoni, sawa, kuna Hizbullah ni watu wa Irani. Ukija huku kuna Hamasi ni watu wa Irani. Kwa hiyo unaweza kuona Irani anavyojieneza. Kwa hiyo anaweza Irani akajitanua akawa katika eneo kubwa zaidi. Kwa hilo ni moja ya jambo ambalo ndio sababu unaona kwamba Marekani anasema hapana, Huyu namna anavyojijenga, anajijenga kama sisi. Unaona leo Irani anaweka mpaka kambi ya jeshi na yeye anatengeneza labda Iraki. Kwa hiyo anataka kuwa kama sisi na yawe mkubwa. Kwa hiyo akiwa mkubwa tutafeli kwenye New World Order, akiwa mkubwa tutafeli kwenye kuchukua rasilimali za hapa, akiwa mkubwa tutakuwa sisi tumeondolewa, sababu tutapata mtu wa kutupinga ndani ya Mashariki ya Kati, kitu ambacho wao hawataki kukiona kama Amerika.
Okay. Lakini ukiangalia Saudi Arabia wao hawawezi kupinga New World Order kwa sababu japokuwa ni taifa la kifalme, lakini ni taifa ambalo lina practice Uislamu tuseme ni kama kwa asilimia 99 au 100 kabisa.
Kwanza Saudi Arabia mimi sitaki kusema wana asilimia 99 za Uislamu. Mimi naweza kusema Uislamu ni asilimia 10 tu.
Okay.
Ndani ya Saudi Arabia. Kilichobaki sio Uislamu. Kilichobaki ni tamaduni za Kiarabu.
Okay.
Yaani kuna mengine unajua, kuna mengine yanaweza kuwa ni sehemu yanaonekana kama ni Uislamu, lakini ziko ni tamaduni za Kiarabu. Takupa mfano mmoja sana mzuri tu. Unaweza kuona sisi Waislamu kuna dufu huwa tunapiga.
Ndio.
Kwenye dufu, kwenye kupiga dufu kuna aina fulani watu wanatamayur, naona labda watu wanasimama, wengine wameshika fimbo wanacheza. Ukiangalia uchezaji ule ni uchezaji wa ngoma za Kiomani.
Okay.
Omani wana ngoma zao fulani, wanavaa vile alafu wanakuwa na zile fimbo zao wanacheza. Lakini unaona ule utamaduni wa zile ngoma za kiimani za kwao kule za Oman umeenda kwenye kucheza dufu na wenyewe ukaingia huku. Kwa hiyo ni kama Uislamu. Kwa hiyo mtu akiona vile hata watu wanacheza anajua huu ni mchezo wa Kiislamu. Lakini ukirudi kwenye undani zaidi unaona kabisa huo ni utamaduni wa Kiomani, kwa maana ni ngoma ya Waomani walikuwa wakicheza hivyo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo tuseme Saudi Arabia si taifa la Kiislamu kama ambavyo watu nje wanaona.
Narudia,
Lakini nataka tena niulizie hapo hapo. Kwa huku taarifa ambazo nimekuwa nikiona mitandaoni watu wakisema ni kama wanaibagaza Irani na ushia wake. Huku wengine wakisema kabisa wale washia si Waislamu kwa kuwa kuna maharifa wanawakataa.
Hao watu ni wajinga. Yaani mtu akisema Shia sio Waislamu, huyo mtu ni mjinga. Ni sasa niseme hivi, yaani Mkatoliki aseme KKT sio Wakristo, alafu Msabato aseme Wakatoliki sio Wakristo, Mlutherani naye aseme. Kwa hiyo huo ni unakuwa ni ujinga. Sawa? Ni ujinga. Ujinga kwa sababu katika Uislamu kuna madhehebu. Madhehebu ni namna ulivyoelewa wewe kupitia huo Uislamu wako. Yaani umesomaje, umeelewaje. Sawa. Kwanza kumkataa swahaba, kumkataa mafundisho yake au jambo lake, hakuna sehemu inaonesha hii inakufanya wewe usiwe Muislamu. Kwa sababu gani? Na hapo watu wanielewe. Mimi sio mtu ambaye ninamkataa Abubakar, sio mtu ambaye ninamkataa Uthman, sio mtu ambaye ninamkataa Ali, sio mtu ambaye ninamkataa Umar. Lakini ukweli hauwezi kuondoka kwamba hao maswahaba wenyewe walipingana. Hao wenyewe sasa, kama hao wenyewe walipingana, nani kafiri kati yao? Kwa mfano, Ali amepigana vita na Muawiya, wameuana kabisa, sio tu kuishia hapo, wameuana.
Vita ya serious.
Vita serious kabisa, maswahaba wameuana. Sasa kama kumkataa tu swahaba unakuwa kafiri, watu watuambie kati ya Muawiya na Ali nani kafiri? Sawa, lakini tukiachilia hapo, nenda ndani zaidi. Angalia Uthman bin Affan ameuawa, amezungukwa na baadhi ya maswahaba siku 40, ameuawa akiwa ndani Uthman bin Affan. Sasa wakati Uthman anauawa akiwa ndani, alikuwa sahaba wa Mtume. Swali lingine la kujiuliza ambalo la haraka haraka, kama hao wamepigana na wamepigana mavita makubwa na wakauana, haya nani sasa kati yao alikuwa kafiri? Hao wanawakataa tu, sawa. Hao wamepigana na kuuana, haya nani kafiri hao waliopigana na kuuana? Kwa hiyo ukienda hivyo ni uelewa mdogo wa masala ya kuelewa historia na dini. Kwa hiyo hawa tofauti labda naweza nikasema tu labda ni ile kuwasema mimi hata kama mtu humkubali sio vizuri sana kumshambulia, sawa, kwa sababu kuna wengine wanafanya nini, wanamkubali. Mimi sikubali Ukristo, lakini siwezi kuushambulia Ukristo, bali naweza kujenga hoja ya kupinga Ukristo. Kuna tofauti ya kushambulia na kuna tofauti ya kupinga kwa hoja. Yaani kupinga kwa hoja sio kushambulia. Maana yake anayekuja anatakiwa ajibu hoja zako. Mimi nitegemea wanatakiwa wawaulize Shia, nyinyi hamtaki Abubakari kwa nini? Alafu wasikie hoja zao, alafu wakishasikia hoja zao wajibu hoja zao.
Lakini sio kukimbilia kutengeneza defense mechanism kwamba oh, sijui hao sio Waislamu, kwa sababu ukisema hao sio Waislamu na wenyewe watakwambia na nyie sio Waislamu. Sasa mwisho wa siku ni nini? Kwa hiyo mimi naamini kwamba wote hao ni Waislamu, Sunni ni Waislamu, Shia ni Waislamu, Ibadhi ni Waislamu, madhehebu yote haya. Mimi watu ambao naweza nikakubali sio Waislamu ni Ahmadiyya, na ninakubali kwa sababu wamekiuka misingi muhimu ya sheria katika Uislamu. Ukishaikiuka tu basi wewe tena sio Muislamu. Na moja ya msingi muhimu ni kuipinga Qur'an. Ukishaipinga Qur'ani, Ahmadiyya wamepinga Qur'ani sehemu kubwa tu. Kwa hiyo ukishapinga Qur'ani na kutoa tafsiri za uongo, kwa mfano Ahmadiyya wanasema ukisikia neno jini kwenye Qur'ani, jini maana yake ni rais, waziri mkuu, sijui maaskari wale wakubwa wakubwa, ndio maana ndio jini, na wametafsiri hivyo kwenye Qur'ani yao.
Okay.
Sasa watu wa namna hiyo maana yake hao ni wapotofu kabisa. Hao naweza nikasema hawa sio Waislamu. Lakini haya mengine, madhehebu mengine ni Waislamu, ila tunatofautiana katika misingi ya kimadhehebu. Kwa hiyo Shia ni Waislamu, Sunni ni Waislamu, Ibadhi ni Waislamu.
Sawa bwana Sheikh, bwana mimi nakushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana kwa kuzungumza siku ya leo. Mwenyezi Mungu atujalie kila aina ya kheri, lakini mimi nasisitiza kwamba Mungu ajalie vita iishe. Mazuri, sawa, watu wanakufa, watu wanapoteza uhai wasiokuwa na hatia. Israeli watu wanakufa, Irani watu wanakufa, watu wanaacha mayatima, sio jambo jema. Kwa hiyo tumuombe, lakini sio hivyo tu, hata kwetu mafuta yameshapanda bei.
Ndio.
Mafuta yamepanda bei, na mafuta yakipanda bei mpaka vyakula na vyenyewe vitafanya nini? Vitapanda bei kwa sababu vinatolewa mashambani. Kwa hiyo la kumuomba Mungu sio kuona kama ni jambo zuri sana unavyoona watu wamekuwa na ushabiki mkubwa sana kwenye swala hili, huyu anashabikia Irani, huyu anashabikia Amerika, yani akipigwa mtu kwa ya mtu anafurahia, unaona leo yamedondoshwa makombora, yani imekuwa kama ni shangwe. Lakini kwa upande wangu mimi kwa kweli silifurahii jambo hili, na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie vita hii imalizike, maisha mengine yaendelee, tuishi katika dunia yenye amani na salama zaidi. Wa ulahuna wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.